Kanisa la The Reality of Christ chini ya Mchungaji Sunbella Kyando linakukaribisha kwenye ibada zinazofanyika kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 6 kamili mchana.
Sio kila kitu unachokipenda lazima uking'ang'anie. Kuna watu wengine kwenye maisha ni lazima ujifunze kuwaachia, kuwaendelea kuwashikilia na kuwa nao hata kama unawapenda. Kuna possibility kubwa wao wakachelewesha hatima yako.
Ibada ya maombi ya kufunguliwa kutoka kwenye vifungo mbalimbali hufanyika kila Jumatano kuanzia saa 11 jioni. Ibada nyingine hufanyika siku ya Ijumaa ambapo mtumishi humwombea mtu mmoja mmoja. Mahali ni Sinza Mori jijini Dar es Salaam, mkabala na ofisi za TAMWA. Jijini Dodoma tuna ibada kila Jumatano kuanzia saa 11 jioni kwenye ukumbi wa Dia Mama. Wasiliana nasi kwa simu namba 0657 173322. Reality of Christ Ministry, where strangers become family.
Shukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena. Tunaanza series nzuri sana. Kichwa cha somo ni nafasi ya vazi katika ulimwengu wa roho. Ukiangalia tu katika ulimwengu wa mwili, unaweza ukaijua wakati mwingine tabia ya huyo mtu aliyelivaa hilo vazi. Matapeli wengi wamejua hiyo principle. Kwa wameamua kufikisha ujumbe kwamba ni wema kwa kuvaa mavazi ya wema wakati wao sio wema. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kama mavazi yanaleta maana katika ulimwengu wa mwili, manake pia haya mavazi yanaweza kuleta maana kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Tutapita kwenye baadhi ya maandiko, na ndio maana utafika huko mbele utakuja kugundua kwa nini kuna baadhi ya watu nguo zao huwa zinaibiwa. Unashangaa tu nyumbani kuna baadhi ya nguo uzioni, alafu kuna wakati mwingine unaziona. Alafu namna ambavyo ni mtoto kiroho ukiziona unazichukua tu unazivaa. Nini ambacho huwa kinatokea? Tutaenda kujifunza. Leo nataka tukae kwenye story fupi tu kidogo hapa ambayo inawahusu wafalme wawili, mfalme wa Yuda na mfalme wa Israeli. Kabla sijasoma nikusomee kilichokuwa kimetokea. Hao wafalme walikuwa ni marafiki sana, mfalme wa Yuda na mfalme wa Israeli. Na ilifika kipindi nchi moja ya jirani ikataka kupigana nao. Na ilivyotaka kupigana nao wakawa tayari kwenda kupigana vita. Lakini kwa sababu kipindi kile wafalme walikuwa wanaelewa sana kwamba wakati mwingine ili uishinde vita ya kimwili lazima uwe na ufahamu wa nini ambacho Mungu anasema juu ile vita. Kwa mfalme mmoja akaja na wazo, akamwambia mwenzake, kwa nini tusitafute watu wanaomsikia Mungu, manabii, alafu tuwaulize kwenye hii vita tuende ama tusiende, na kama tutaenda tutashinda? Mfalme wa Israeli akasema hilo ni wazo zuri sana. Wakaita manabii 400, sema 400. Wote wakawauliza, je, tukienda kupigana vita tutashinda, tuende? Manabii wote 400 wakajibu wakasema, hakika nendeni, mtashinda na Bwana yu pamoja nanyi. Manabii 400. Kwa hiyo wakawa wamepewa assurance. Lakini wakagundua kuna mtu mmoja ambaye ni nabii. Walipokuja manabii 400 yeye hakuitwa. Na kulikuwa kuna sababu ambayo ilipelekea huyo nabii asiitwe. Na huyo nabii alikuwa anaitwa Mikaya. Kwa nini mfalme hakumuita nabii Mikaya katika wale manabii 400? Kwa sababu nabii Mikaya alikuwa akiitwa, kila unabii anaoutoa anamwambia mfalme unabii mbaya. Sio mbaya, asiyoupenda. Mimi nikogo huko kwenye hiyo engo ya prophetic. Kuna mtu anapenda kusikia Mungu anasema nini, ila anatamani kuna sehemu Mungu asiseme.
Anaweza mtumishi akawa anakuja sema, Mungu sema na mimi, sema na mimi. Mtumishi akaribia sana Mungu, lakini kwa leo hapana. Au akisikia prophecy ya kwanza nzuri ya financial transformation, ya pili nzuri ya ndoa, anatamani kweli Mungu aseme. Akisikia imechomolewa isiyo sahihi, hii kwa leo hapana. Sasa Mikaya, kila mfalme alipokuwa akitaka kusikia Mungu, Mikaya alikuwa anasema prophecy ambayo mfalme haitaki. Kwa walivyoitwa hao manabii, yeye hakufanyaje? Hakuitwa. Kuna watu wengine kwenye maisha hata kama hatuwapendi, bado nafasi zao zina maana sana kwenye maisha yetu. Na ukikutana na watu ambao wanakuambia ukweli mchungu, hao watu ni wazuri sana kwa kipu kuliko wale watu ambao wanakupa kile unachokitaka. Na watu wengi siku hizi, ili kutunza mahusiano, anakuambia kile ambacho utajisikia vizuri. Ni watu wachache sana ambao wako tayari kukuambia ukweli, kwa sababu watu wengi wakisikia ukweli wanakasirika. Kwa mfalme hakuwa na muda kabisa na Mikaya, ila ili wapate ushahidi wa kule wanakwenda, yule mfalme akamwambia, sikiliza, wewe umetoa pendekezo tuongee na Mikaya, nitamuita Mikaya, lakini Mikaya mimi namjua, hata kabla hajatoa unabii mimi najua unabii wake ni upi. Angalia manabii wote 400 wamesema twende tutashinda. Ngoja Mikaya aje utamsikia atakavyosema. Mikaya akaitwa, akamwambia, tunataka kwenda pigana vita, unasemaje? Mikaya akamwambia, utatandikwa mfalme na utakufa. Yaani ukitaka kuishi ni bora usiende. Mfalme akamwambia, si unaona? Yaani katika watu wote haka ndo kanamsikia Mungu kuliko wengine. Wakaamua kwenda vitani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya sauti ya watu manabii 400. Wingi haumaanishi ni ukweli. Kuna msemo wanasema sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Sijui amechukua kwenye mstari gani kwenye Biblia. Lakini wingi haumaanishi ni kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ndo nataka tusome kidogo na hiyo historia, nini ambacho kiliendelea. Ndo hapo ambapo nataka leo tutakaa kidogo. Mambo ya Nyakati wa Pili, mlango wa 18 mstari wa 28 mpaka wa 32. Biblia inasema hivi: basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda wakakwea mpaka Ramoth Gileadi. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, nitajibadilisha na kuingia vitani, lakini wewe uvae mavazi yako. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, akamwambia, sikiliza, tunaenda wote vitani, na mimi nitaingia vitani na wote utaingia vitani, ila kuna kitu ambacho mimi nitakifanya. Mimi ambacho nitakifanya, nitabadili mavazi yangu. Anamaanisha nini? Nitatoa mavazi ya kifalme, alafu nitavaa mavazi ya kawaida ya wanajeshi wengine. Lakini wewe Yehoshafat usibadili vazi lako. Yehoshafat hata kushtuka, akajua huu ni upendo mkubwa kwamba tunaenda vitani, katika vita hii mimi ndo nitaonekanika ni mfalme wa jeshi lote. Lakini kumbe mfalme wa Israeli alikuwa na mtazamo mkubwa sana, alikuwa na uelewa mkubwa sana juu ya lile jeshi ambalo wanapigana nalo. Kitu ambacho Yehoshafat alikuwa hajui nafasi ya mavazi katika vita wanaopigana nayo. Mfalme wa Israeli akatoa mavazi yake ya kifalme yote, alafu akavaa magwanda ya kijeshi. Alafu akaingia kwenye ile nchi Ramoth Gilead kwa ajili ya kupambana. Sasa ona kinachotokea. Biblia inasema hivi: basi mfalme wa Sham alikuwa amewaamuru maakida wa magari yake akisema, msipigane na mdogo wala mkuu, ila na mfalme wa Israeli peke yake. Ukisoma vizuri utagundua Habari ya kwamba wanatakiwa kumpiga nani limepewa habari jeshi, hajapewa habari mfalme anayekuja vitani. Lakini mfalme tayari amesha passive. Mfalme tayari ameshakuwa na uelewa kwamba hawa watu tukienda kupigana nao kuna kitu watakuwa wanakiangalia. Na kitu, kwa sababu hawamjui mfalme ni nani, kitu watakachokuwa wanakiangalia, watakuwa wanatafuta vazi la kifalme. Hawatakuwa wanamtafuta mfalme kwa sababu mfalme hawamjui. Ili wampate mfalme, walipate vazi la kifalme. Kwa hiyo mfalme wa Israeli alikuwa very smart, lakini Yehoshafati alikuwa kilaza. Kwa sababu nyinyi wote ni wafalme. Mwenzako anasema eti navua vazi na vala kawaida, haushtuki. Okay, ngoja nikuwekee kwa namna rahisi. Anakuja rafiki yako anakuazima bazee, anasema anaenda nalo, alafu atakurudishia na haushtuki. Na akizimishana nguo. Nitakueleza baadaye hapa. Ninaomba wigi lako lile lenye mkia kama wajogoo. Unalichukua unampa, anavaa, anaenda, alafu anarudi, anakurudishia. Unachukua na wewe unavaa. Nitakuonyesha baadaye. Okay, mwenzako mwambie Bwana Yesu asifiwe. Hii inahusu sana wakina mama, wakina dada na mabinti. Anasema basi mfalme wa Shamu alikuwa amewaamuru maakida wa magari yake. Maakida ni wale makamanda wa vikosi. Akisema msipigane na mdogo wala na mkuu, ila na mfalme wa Israeli peke yake. Manake sikilizeni, kwenye hii vita wao wamekuja kupigana na sisi, lakini sisi tusipigane na wao. Sisi tumtafute mfalme wa Israeli. Hata Yehoshafati achane naye, lakini hakikisheni mnampata mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli alishaenda mbali zaidi, akavua mavazi yake, akawa ni mwanajeshi wa kawaida. Wakaingia vitani. Walipoingia vitani, ingawa ni kuna nchi mbili, lakini kuna anayeonekanika mfalme ni Yehoshafati peke yake, kwa sababu ya vazi alilolivaa. Maana yake kumbe roho ya mauti ilikuwa inamtafuta mfalme, lakini ili mpate mfalme lazima ione vazi la mfalme. Bila vazi la mfalme hawawezi kumpata mfalme. Kwa hiyo manake hawa watu wameingia, wako tayari kuua mtu mmoja tu, lakini ili waweze kumuua huyo mtu ni lazima waone vazi. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kuna wakati nikiwa shule, nilikuwa nasoma shule ya kijeshi, tukawa kuna mgomo. Asubuhi kulikuwa kuna chai jeshini wanaita warm up. Hiyo chai mnakunywa bila vitafunio saa 12, alafu mnaingia darasani saa 4 ndio mnakuja kunywa chai na vitafunio. Kwa likaanzishwa zegezege kule hostel kwamba hata ile ya saa 12 watu wanywe na vitafunio. Kwa nini kinatakiwa ufanyike mgomo? Nakwambia ni bora ufanye mgomo kwingine, lakini sio jeshini. Sasa by that time mimi nilikuwa waziri msaidizi wa chakula pale hostel. Juu yangu alikuwepo waziri ambaye ndo alihamasisha sana huo mgomo wa chakula pale. Ilipokuwa Jumapili akaniambia mimi narudi nyumbani, sitakuwa hostel. Kwa vitu vyote na harakati zote, nilikuwa sisimamii kabisa, na harakati zote nimekukabidhi. Na kwa sababu ya lile vuguvugu lililokuwa linaendelea pale, nilijisikia raha. Kwa sababu unasimamia bweni kuanzia form 1 mpaka form 6. Waliokuwa hostel pale wanaelewa. Kwa hiyo kumbe yule jamaa amepata taarifa kitakachotokea Jumatatu. Kumbe majina yetu yote tayari yameshafika ofisini. Kwa Jumatatu saa 12 asubuhi tukaitwa viongozi wote. Lakini ukiangalia sisi wote hatukuhusika. Aliyehusika alikuwa nyumbani. Tukajielezea, wakasema tumewaelewa. Cha msingi kuna sehemu inaitwa Majuto Garden. Mtaenda Majuto, hakikisheni mnachimba shimo, mnazama, hamuonekani. Mkishazama tu hamuonekani, basi mmesamehewa. Ndicho ambacho kilifanyika kwa Yehoshafati. Lilikuwa linatafutwa vazi la kifalme, La mfalme wa Israeli. Mfalme wa Israeli alivyokuwa smart akavua lile vazi. Manake ni nini? Mfalme wa Israeli alijua roho ya mauti kwenye ile vita inatambua vazi. Kwa kama nitaondoa vazi, manake roho ya mauti haitaniona mimi, itamuona Yehoshafati. Sasa unisikilize. Katika ulimwengu wa roho, mavazi yana nafasi kubwa sana. Na mavazi huwa ni utambulisho, ni kama muhuri ambao mtu huwa anapigwa. Kama hujaona siku ya maombezi, wewe angalia, fungua macho kidogo, utaona. Utaona kuna watu wanavua. Manake ni nini? Hayo ni mavazi katika ulimwengu wa roho. Manake huyu mtu Mungu anamvua hilo vazi. Na akikuvua vazi lolote anakuvisha pia vazi jingine.
Kanisa la The Reality of Christ chini ya Mchungaji Sunbella Kyando linakukaribisha kwenye ibada zinazofanyika kila Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 6 kamili mchana.
Sio kila kitu unachokipenda lazima uking'ang'anie. Kuna watu wengine kwenye maisha ni lazima ujifunze kuwaachia, kuwaendelea kuwashikilia na kuwa nao hata kama unawapenda. Kuna possibility kubwa wao wakachelewesha hatima yako.
Ibada ya maombi ya kufunguliwa kutoka kwenye vifungo mbalimbali hufanyika kila Jumatano kuanzia saa 11 jioni. Ibada nyingine hufanyika siku ya Ijumaa ambapo mtumishi humwombea mtu mmoja mmoja. Mahali ni Sinza Mori jijini Dar es Salaam, mkabala na ofisi za TAMWA. Jijini Dodoma tuna ibada kila Jumatano kuanzia saa 11 jioni kwenye ukumbi wa Dia Mama. Wasiliana nasi kwa simu namba 0657 173322. Reality of Christ Ministry, where strangers become family.